Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Bila shaka uko mzima wa afya na unaendelea vizuri na majukumu yameanza, wiki imeanza. Tunakutana kwenye mazungumzo yetu ya hapa na pale, tunajaribu kuangazia tu baadhi ya taarifa mbili tatu zinazoendelea ulimwenguni kwa wakati huu. Nimekuja leo kidogo natoka Mashariki ya Kati kwa sababu mmenizoea mkiniona hapa ni Mashariki ya Kati. Hapana, nataka kutoka Mashariki ya Kati kwa sababu nje ya Mashariki ya Kati kuna jambo kubwa limetokea. Sasa maswali ni mengi, nimeulizwa DM, mmeshaniuliza, namba yangu binafsi mmeniuliza, kujibu mmoja mmoja nashindwa. Inabidi nije nilielezee kwa hapa kwa kina kidogo kuelezea hili swala ambalo naweza kusema limeamuliwa jana na Marekani. Taarifa ambayo haikutangazwa na White House, ni taarifa ambayo ilizungumzwa kwenye vyombo vya habari vya magharibi, hasa The New York Times walizungumza, Reuters walizungumza, lakini na vyombo vingine vimezungumza kuhusu Marekani kuiruhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu. Watu wengi wananiuliza hii itakuwaje? Urusi toka awali ilishatoa onyo kuwa matumizi yoyote ya makombora ya masafa marefu kutakuza mzozo kwenda mbali zaidi. Sasa nataka nilijadili hili na wewe japo kwa muda mchache, dakika 10 hivi 12, angalau nikupe njia kidogo kuweza kufahamu hili swala lilivyo. Kawaida Urusi, Ukraini licha ya kuwa alikuwa akipokea msaada kutoka nchi za magharibi, lakini walikuwa wamemwekea mstari, wamemchorea kuwa huwezi kuvuka kwenda mbele zaidi. Na hili mara nyingi huwa nimekuwa nikilizungumza hasa kwenye kile kitu kinaitwa mikataba ya silaha, ambayo kuwa mikataba ya silaha haijalishi silaha iko wapi. Inawezekana mimi nimekuuzia silaha, lakini silaha unayo wewe, lakini jinsi ya matumizi ya hiyo silaha idhini yake inatoka kwangu, utumieje? Ukivuka hapo mimi nakataa kuwa hapana, hiyo huwezi kuitumia kwa kiwango hiko. Na ndio maana huwa nimekuwa nikizungumzia hasa inapokuja mgogoro wa Israeli na Marekani, kuhusu Marekani kumtishia Israeli kuzuia silaha. Mara kadhaa nimekuwa nikilizungumza hili kuwa Marekani anaigiza kwa sababu mikataba ya silaha iko wazi kuwa haijalishi silaha iko wapi. Unaposema kuwa sikupi mabomu wakati tayari ana store ya kutosha ya mabomu, nenda kaweke vikwazo kwenye yale ambayo tayari umekwisha mpa, nenda kamkumbushe vifungu ambavyo vinatakiwa kufuatwa. Kwa unaweza ukafanya vile. Sasa tazama Marekani, silaha zake ambazo anazipeleka mfano kwa Ukraine au nchi za magharibi zinazopeleka kwa Ukraine zimekuwa zikimdhibiti Ukraine aina ya matumizi. Kwa muda mrefu Ukraine alitakiwa kutumia makombora, silaha, drone na kila kitu ndani ya ardhi yake. Hakuwa anakubaliwa kutumia silaha za magharibi hata nje ya mpaka kidogo tu. Maanake kuwa makombora Urusi alikuwa na uwezo wa kushambulia Ukraine kutokea nje hata kwa kilomita 5, kilomita 10, hata kama yuko kilomita 2. Ukraine alikuwa hana haki ya kumjibu kwenye zile kilomita kwa sababu hizi silaha za magharibi walikuwa wamedhibiti kuwa hawataki zivuke kwenda upande wa pili. Sasa hilo walilizungumza hivi karibuni kama kiasi miezi minne mitano iliyopita, wakataka wakalijadili kwa kina kuhusu kumruhusu Ukraine aweze kuvuka mstari kwenda upande wa pili, kwa sababu Urusi alichokuwa anakifanya kabla ya Ukraine kuingia kule Kursk, Urusi alikuwa anakuja anakaa nje ya mkoa ule wa Sumy kwa nyuma yake, kwa nje kilomita 5-10, anaweka kambi zake za jeshi pale, halafu anakuwa anaongoza mashambulizi kutoka pale kupiga upande wa pili. Ukraine haruhusiwi kujibu shambulizi lolote ambalo la kuvuka kuja huku, isipokuwa kama kombora likishavuka kuingia kwenye anga yake ndo anaruhusiwa kulipangua. Kama drone imeshaingia kwenye anga yake ndo anaruhusiwa kuipangua. Kwa hiyo ile iliondolewa, unakumbuka Biden aliondoa pamoja na washirika wake, wakamruhusu sasa Ukraine kuvuka mpaka kilomita 30 kutoka kwenye mpaka wake, anaruhusiwa kushambulia si zaidi ya 30. Ukraine akataka zaidi kuwa aruhusiwe kwenda mbali zaidi. Sasa hii ndio ilikuwa inaleta mgogoro mkubwa na Urusi ilishatishia kuwa kitendo cha kumruhusu Ukraine kutumia makombora ya magharibi kwenda mbali zaidi kufika itakuwa mnachochea zaidi mafuta kwenye moto ambao tayari unawaka, na yeye akasema vingi, alisema vingi kuhusu hilo kuwa wote wataoruhusu hilo itakuwa ni sehemu ya washirika wa vita, haijalishi kuwa ni kiasi gani, lakini NATO wapo kwenye vita kwa muda mrefu sasa. Tangazo la jana la Marekani, wakati Biden anahesabu siku chache tu kutoka White House, anaruhusu matumizi ya makombora ya masafa marefu, jambo ambalo wiki iliyopita Olaf Scholz alilikataa, kansela wa Ujerumani, lakini Uingereza pia walikuwa wameruhusu makombora yao wiki jana kuwa yanaweza ikatumika kwenye ardhi, ambao wakaleta mgogoro mpya na Urusi, ambapo pia Uingereza akasema kuwa ikiwa Marekani atakata usaidizi wake, Uingereza wako tayari kupeleka kikosi kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Tangazo hili kwangu mimi binafsi nikiliangalia naona kama Linaenda kuongeza kile ambacho kimetokea, kwa sababu kuna kitu kimoja ufahamu kuwa linapokuja swala la teknolojia ya makombora ya masafa marefu, mashariki ni wazuri kuzidi magharibi kwenye makombora. Kwenye masuala ya teknolojia na vitu vingine vingine, hawa magharibi ni wazuri kwa silaha na kila kitu, mara nyingi wanakuwa kwa vizuri. Lakini kwenye swala la makombora ya masafa marefu, kumbuka ni juzi tu Irani amewekewa vikwazo kwa kile alichoaminika kuwa Irani ametoa makombora kumpa Urusi. Sasa aina ya makombora ya Irani unaoyafahamu ndio yale makombora Irani aliyoyarusha Israeli ambayo yanasafiri kilomita zaidi ya 1000 na kitu, kusafiri kwa kulenga shabaha sahihi juu ya 1000 na kitu. Sasa kama hayo tayari makombora ya Irani ambayo Urusi aliyachukua, halafu mnakuja mnampa go ahead ya Ukraine sasa kuvusha naye makombora, kwa sababu makombora ambayo Ukraine atarusha hayazidi kilomita 310, maili kama 190 tu ndio mwisho wake hayo makombora waliomkabidhi. Kwa hiyo yeye pia ukisema anakwenda ni bado still wenzake wana hypersonic, wana ballistic missile ambazo zinakwenda mbali zaidi, wana makombora yanakwenda zaidi ya kilomita 2000. Sasa namuona kuwa atakayeumia zaidi kwenye hili sio Urusi, atakayeumia zaidi ni Ukraine, kwa sababu unafahamu kuwa teknolojia ya makombora ya Korea Kaskazini imefanikiwa sana. Tayari taarifa zinaonyesha zaidi ya kontena zaidi ya 10,000 ya kontena za silaha zilishavuka kutoka Korea Kaskazini kwenda Urusi. Lakini pia ni juzi tu tumeambiwa kuwa kikosi cha askari zaidi ya 3,000 wa kwanza ambao kati ya askari 10,000 wa Korea Kaskazini walioingia Urusi wapo kwenye uwanja wa vita, ambao hawa ni wajuzi zaidi wa kutumia makombora ya masafa marefu. Lakini tayari kama hapo nilipokuambia awali, tayari Irani anatajwa mpaka kuwekewa vikwazo kuwa tayari alishatuma makombora ya masafa marefu kwenda kwa Urusi. Sisemi kwenye stock ya Urusi yenyewe ilipo. Ni kama vile Biden anataka kuwaachia moto ambao sidhani kama wanaweza kuja kuuzima hapo baadaye, kwa sababu ukiangalia tabia ya Urusi toka kutangazwa kushinda kwa huyu Trump, umeona kama Urusi wamebadili upepo wa kupigana vita. Kwanza walikuwa vita yao ni mashariki na kule Kursk, halafu wakawa wanapigana slow kawaida kwenda na nguvu ya Ukraine ilivyokuwa, lakini kiasi wiki moja siku 10 zimepita, umeona mashambulizi yamekuwa ni makali sana kuelekea mji mkuu wa Kiev. Jana wakishambulia nishati, wakishambulia vinu vya kuzalisha umeme, wakishambulia sehemu nyingi ambazo za huduma za kijamii, wameshambulia miundombinu ya kiraia, wameshambulia. Sasa hii ni ishara ambayo inaonyesha tu kuwa inawakumbusha upande wa pili kuwa wakati huu sio wa vita, mnatakiwa mkae kwenye meza tumalize. Nadhani ni shinikizo la kumtaka sasa Zelensky kukaa kukubaliana na atakayoamua nani mwenzake kule Trump, kwa sababu taarifa zilikuwa zinaonyesha kuwa hakubaliani na kile ambacho kitakuja kuamuliwa na Trump, na hata washirika wa Ulaya ambao walikutana walionyesha kuwa bado wanaendelea kumuunga mkono kwa nafasi zote, licha ya kuwa kumekuwepo na taarifa ambazo zilizungumzwa na vyombo vya habari, mfano juzi jana, kuwa alikuwa amekubali Zelensky kuwa hii vita itakwisha mwakani 2025 kwa njia ya kidiplomasia, sio kwa njia tena ya vita. Ni kama anakubali na kukataa. Sasa unashangaa kuwa mwelekeo ukiwa unaelekea kwenda kumaliza haya matatizo labda kwenye meza, halafu unaona upande wa pili kama wanafungua koki tena ya kumwagia petroli ili moto ulipuke zaidi. Unamsikia Zelensky anasifia uamuzi, anasema ni uamuzi mzuri ambao ni swala la muda na Urusi hatutaongea sana, itaona vitendo vyenyewe vitavyotokea. Vitendo vyenyewe vitatokea kweli, tutaona mashambulizi yatakuwepo na Urusi tutaona atasogea nyuma, hawezi kubaki tena kwenye ule mstari, kwa sababu kiuhakika makombora yatafika na anaweza akarudi nyuma, kwa sababu aliwahi kufanya hivyo wakati alivyokuwa akishikilia kwenye ile fuko ya unakumbuka kabla Ukraine hajapewa mifumo ya HIMARS mwaka juzi ile mwanzo au katikati ya mwaka jana, kabla hajapewa mifumo ile ya HIMARS ambayo ilikuwa inakwenda umbali wa kilomita 70, Urusi alikuwa anakaa mpaka kwenye kisiwa cha Snake, alikuwa upande wa Crimea karibu kabisa kwenye pwani kama anaifesi Odessa, lakini alikuwa pale karibu. Walivyofunga zile HIMARS kwenye kisiwa cha Snake, Urusi akajiondoa kwenye kisiwa cha Snake, lakini kutoka Snake kwenda mpaka kwenye fukwe za Crimea ni ndani ya zile range ambazo za makombora alikuwa amepewa karibu kilomita 70. Kwa hiyo kilichotokea kuwa Urusi alipoteza meli nyingi, alipata hasara kubwa ya kupoteza meli nyingi. Unakumbuka meli kiongozi ya vita ya Urusi Moskva ilizamishwa ikiwa hapo kwenye pwani ya Crimea, na yote ilikuwa kwa sababu alipewa makombora ya masafa marefu kiasi ya kutoka zaidi ya kilomita 70. Lakini nini kilipelekea? Ni karibu meli za kivita za Urusi karibu 10 zilizamishwa pale.
Sasa Urusi alichoona pale kuwa hawa wamenisogelea sana, akatoka akazunguka upande wa pili wa nyuma ya Crimea, akaenda kukaa upande wa Sevastopol. Kwa hiyo kule ikawa yuko salama, akawa nje ya zile range ambazo alikuwa amepewa Ukraine na wenzake wa magharibi. Kwa hiyo akawa meli zake zikawa ziko safe, lakini tayari alikuwa ameshatia hasara ya meli kiongozi ambayo ilikuwa ni meli maarufu sana ya Urusi ya Moskva, kama vile Urusi alivyoenda kutia hasara mwanzo wa vita ya Ukraine kwenda kudungua ndege kubwa kabisa duniani Antonov ambayo ilikuwa inamilikiwa na Ukraine. Mwanzoni kabisa mwa vita unaona kuwa alidungua ile ndege kubwa kuliko ndege zote duniani, ilikuwa mali ya Ukraine.